Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mandera imevamiwa and that is the truth. Na kiukweli unaweza kufika mahali mpaka unaona kweli Gachagua was correct. Gachagua alikuwa anajua na anafahamu kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza. You know, Gachagua mimi penye nimemjua si mtu mwenye anaweza akakurupuka tu hivyo akazungumza tu from anywhere. Ni mtu ambaye anapozungumza kitu akona fact, akona something which is supporting kile chenye anakizungumza. Aliongea kama mchezo na watu wakamkashifu, wakamkashifu, wakamkashifu. Haya, sasa hivi mahali imefika, now the reality is out, kila kitu iko nje na mtu yeyote yule, even a child can tell it is not good, haiko sawa. Umeona Mandera, hiyo PP1 area, watu wameamua kutoka barabarani, wamefanya maandamano, na sasa hii mambo imechemuka zaidi. Let me tell you why mambo inachemuka na inaharibika zaidi. Manake here in Kenya politicians mostly wamezoea hiyo ni kitu tuseme wamezoea. Akishapata nafasi Kenya anaweza akatandika mwenzake my friend, unatandikwa sawasawa, unatandikwa sawasawa, and that is the nature of the politics ya huku Kenya. Ndio manake kile kitu ambacho kimefanyika, wale Jubaland forces vile wameingia Somali, yani wameingia Mandera. Wanasiasa sasa wamechukulia jambo hilo limekorogwa, limegeuzwa mpaka unaweza ukakaa hivi ukauliza, what is happening? It's as if now Kenya mzima imechukuliwa. But there is something that worries me the most. Kuna kitu ambacho mimi ninashangazwa nacho. Despite haya mambo yote ambayo yamefanyika, inafika mahali tena Murkomen Interior CS anasema we need to do thorough investigations ili tuweze kujua kama ni kweli huo uvamizi unaendelea ama kama that Jubaland forces wako Mandera ama hawako. Yani it's as if haisi Kenya, ni kama hayuko Kenya. Ukimsikiliza vile anazungumza ni kama hayuko Kenya, maana mtu yeyote yule mwenye ako hapa Kenya, you see here and there, magavana wasazungumza about that. Ukisikia yule senator wa sehemu hiyo vile alizungumza, the facts are out. The residents wa hiyo area, they are worried. They are not in the situation vile wamekuwa wakiishi. Umekuwa wengine umesikia wengine wamehama, wameenda. Na imagine, to make matters worse, mwaka unaenda kuisha, tunakaribia a time whereby children are going to sit for KCPE and KCSE exams na ile ingine ya CBC. And now that place is also Kenya. Kuna wanafunzi huko, unasikia shule yenyewe ndio wanafunzi wamehamishwa, kila kitu imeenda na Jubaland forces wameweza kuoccupy in that school na wameifanya sasa hiyo ndio kambi yao. Sasa niambie, wanafunzi wenye wako eneo hilo wana survive namna gani? Nimesikia wengine wakisema hii mambo ya Jubaland forces si sasa hivi wanakuja Kenya kwa mara ya kwanza, and that is the fact, si mara ya kwanza, lakini Kulingana na ile muda yenye tumefika, kulingana na yale maendeleo ambayo yanastahili kufanyika, mimi chenye nilikuwa nafikiria, hata Murkomen wakiwa wanashirikiana na president wangekuwa wametafuta vile wanaweza wakafanya mazungumzo ili angalau wakatafuta suluhu ya kusaidia wananchi wenye wanaishi huko, kwa sababu ukiangalia kutoka nyuma, the Jubaland Forces ndio walishirikiana na Kenya Defence Force wakiwa Somalia, wakamuua na kumufukuza adui ambaye alikuwa anaitwa ni Al-Shabaab. So wakati Jubaland Forces imezidiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, wametorokea kuja Kenya ili waweze kupata msaada. Sasa wakati wametorokea kuja Kenya wapate msaada, Kenya naye ndiye hawa, there is nothing they are doing. Yani it's as if now hakuna KDF. Kenya Defence Forces wenyewe wako Somalia. Mimi to some point huwa ninashangaa kwa nini tunaweza tukashughulika sana na mambo yenye yako mbali na sisi na yale mambo yenye yako karibu na sisi tunayapa kisogo. Hilo mimi linanishangaza sana. Why Kenyans tunapenda kuishi hivyo? Not only in the government, but hata hapo nyumbani mahali mtu mnaishi. Unaweza ukapata kuna mtu ako karibu anahitaji msaada. You cannot help that person, but you will wait mpaka uende into an orphanage ama mahali fulani kama hiyo usaidie, so that you can have fame, uonekane wewe umefanya. Ndio maana hata serikali ya Kenya imechukua watu Somali na wamefanya kazi kubwa, by the way, tunapongeza, maana we have a security ambayo iko tight, imemenyana na Al-Shabaab mpaka imewatoa. Sasa unataka kuniambia kupewa tu an order, make sure that Mandera has peace na mambo yako sawa katika mji wa Mandera, itakuwa ni big problem? No, it is not a big problem. Ni ile tu unaweza ukasema ni viongozi kukosa kupeana that order ama kukosa uongozi unaofaa. Maana hiyo ilikuwa inahitajika tu president kusema our Kenya Defence Forces do this and this. If hilo haliwezekani, ni aende afanye a memorandum of association na vikundi hivyo wazungumze na wakubwa wao, basi ndio wakaagree on what to do. Lakini kunyamaza tu hivyo alafu kutokea Murkomen aseme eti sasa mimi sijui kama kuna kitu kinachoendelea huko Mandera, lazima tuweze kufanya investigation. Hey, hiyo nayo inaumiza sana, hiyo nayo inaumiza. It's as if huyu Murkomen haishi hapa Kenya, maana angekuwa anaishi hapa angekuwa ameona senator akizungumza, angekuwa ameona gavana akizungumza, angekuwa ameona wale wananchi wa hapo Mandera wakiwa na hasira, wamefanya maandamano, wameandika ma placard wakisema Ruto must go. Why? Hiyo mambo yote inafanyika, ina maana Murkomen haoni. Anyway, wacha tu tunyamaze, tusubiri tuone linalojiri, lakini Murkomen lazima angalie vizuri, aache kublindfold watu.